Utafutaji wetu unahitaji dua nyingi sana ili zitukinge na mabaya. Tunayoombewa na walimwengu yatufike ni mengi kuliko heri tunayoitaraji.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa na ningependa nitaje jina moja tu, naitwa Herena, lakini nimezaliwa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, kitongoji cha Mlenga na kijiji cha Mboli. Okay, nashukuru ndugu mwandishi. Kwanza nipende kushukuru Mkoi TV kwa kufanikisha kipindi hiki cha leo, maana nilitamani sana niweze kupata nafasi ili Watanzania wenzangu waweze kutambua baadhi ya vitu au baadhi ya maisha tunayopitia. Kwa hiyo ningependa muungane na mimi ili muweze kufuatilia hiki kisa. Naweza nikasema nimepitia maisha magumu kwa namna moja au nyingine. Kwa upande mwingine naweza nikamshukuru Mungu pia kwa sababu nilikuwa karibu na Mungu na naamini yeye ndo ambaye kanisaidia. Kwa hiyo inaweza ikatufundisha na tu wote kwa pamoja tukawa karibu na Mungu. Na ni kisa ambacho kinasisimua, kinahuzunisha, lakini kinafundisha pia. Ni kisa ambacho kinanihusu mimi na familia yangu. Labda niweze kusema kisa hicho ni kisa gani. Wengi mnaweza mkashangaa, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Wengi wetu mnaweza msiamini, lakini naweza nikasema kwamba ni kisa kilikuwepo na ni kilitokea ndani ya familia yangu na ni mimi mwenyewe ndo muhusika. Na nimeona tu leo bora nimetembelewa na mwandishi, basi nitasimulia na naomba muwe pamoja na mimi mpaka mwisho wa kisa hiki. Asante. Ndugu mwandishi, historia yangu ya maisha ndo kama hivyo nilivyosema mwanzo kwamba nilifanikisha kusoma kwanza shule hapo kijijini kwetu, shule ya Mboli.
Unakumbuka ulianza shule ukiwa na miaka mingapi?
Nakumbuka nimeanza shule nikiwa na umri wa miaka kama 10, kwa sababu kama unavyojua tena mazingira ya kule kijijini, yani huwa tunaanza shule umri ukiwa umeenda kidogo. Kwa hiyo nikafanikisha kwenda kuanza shule na umri wa miaka 10 na nikaendelea na masomo. Wakati huo mimi nilikuwa wa mwisho katika familia, tulizaliwa 11 na akiwepo babangu na mamangu, wote tunaishi pamoja. Lakini cha kusikitisha kwamba mnaweza msiamini, lakini familia yetu naweza nikasema hapo kijijini tulikuwa tunaongoza, ni babangu alikuwa mtu maarufu sana na alikuwa anajulikana kwa sababu tulikuwa watu ambao tuna mali. Yani nikisema mali, watu ambao tunatokea huko DODOMA tunatambua, yani mali ya huko vijijini tofauti na huku mjini. Maana ukizungumzia mtu tajiri wa huku mjini anaweza akawa na gari zuri, mali, sijui gorofa, sijui nini. Lakini ukirudi kule kijijini, yani ukizungumzia mtu mwenye mali ni kuwa labda ana mifugo, kilimo, yani kwa hiyo babangu mimi katika hicho kijiji alikuwa na ng'ombe nyingi sana. Naweza nikasema ni kwamba alikuwa mtu maarufu na ni hakuna mtu ambaye alikuwa anamfikia. Tulikuwa tuna ng'ombe nyingi sana. Tulikuwa tuna chakula, yani chakula kinakuwa ni kingi mpaka kinakutana na chakula kingine hivyo yani. Kwa hiyo
Ya cha mwaka mwingine.
Kwa hiyo ni hivyo. Basi lakini pia katika maajabu unaweza ukasema kama ni maajabu, babangu ni alikuwa tu mtu wa kawaida hapo mwanzoni, lakini huku wakati tunaendelea na maisha alionyesha kubadilika kwa haraka sana. Alafu kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvielewi hapo nyumbani, hasa wakati huo mimi bado akili ilikuwa bado, unaona. Lakini nilikuwa sielewi tu chochote. Like kama ningekuwa na umri kidogo, kwa sababu wenzangu ambao wamenitangulia nahisi yani Sijui nisemeje, ni kama ni kupumbazwa au sijui ni nini, lakini hapo nyumbani katika mifugo pamoja na hizo ng'ombe, lakini tulikuwa na kuku, bata, yani kila kitu, kanga, yani mifugo mingi sana. Ila cha ajabu tulikuwa na kuku mmoja ambaye historia yake huyo kuku, yani mimi nimemkuta nani, ni huyu kuku ndo ambaye naweza nikasema amebeba story nzima, kwa sababu mpaka yani yako makubwa zaidi na ya kutisha huko mbele, lakini ni yamesababishwa na huyu kuku. Unaona? Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba huyo kuku alikuwepo pale nyumbani, yani inasemekana kwamba huyo kuku ameishi zaidi ya miaka 45 tunaye pale nyumbani, lakini tulikuwa tufahamu kwamba ni kuku wa design gani.
Na kimuonekano kuku alikuwa anaonekanaje?
Huyo kuku alikuwa ni muonekano wa kawaida, yani kama tu kuku wengine tetea. Ni kawaida tu, na alikuwa yani atofautiani na wengine. Anatoka, anakula kama wanavyokula kuku wengine. Baada ya nusu saa au lisaa anarudi tena ndani anakaa. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana kumtofautisha na kuku wengine. Kwa hiyo yani tulikuwa tumechukulia ile kawaida. Katika maisha ya kawaida, sorry, ni katika macho ya binadamu tulikuwa tunaona kama yule ni kuku, lakini ndugu mwandishi, I say yule kuku ukija kujua huko mbele kwamba alikuwa ni kuku wa namna gani au ni kuku wa aina gani, yani ni kitu ambacho kinashangaza sana, na ni kitu ambacho yani kilituletea simanzi kubwa, maana mambo yaliyotokea huko mbele ni makubwa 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 mno. Naamini ndio kisa ambacho kilinifanya mimi mpaka niwe huku, kwa sababu sikutarajia kama siku moja nitakuja niwe katika mazingira haya. Basi tukaendelea maisha ya kawaida pale, lakini kila kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, ndugu zangu, maana kaka zangu, dada zangu, akaanza kaka yangu huyo akafariki, akaja tena mwingine akafariki. Kwa hiyo yani kila mwaka ulikuwa tu nini, ndugu zangu wanapungua, wanakufa, lakini tulikuwa hatujui kitu gani kinasababisha. Kwa hiyo basi ikabidi tukubaliane, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna chochote ambacho tulikuwa tunafahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu ni maisha ya kawaida kama wengine, lakini ni tofauti kwa sababu kila mwaka ni sisi, kila mwaka ni sisi, vitu vya ajabu ajabu tu vinatokea pale nyumbani, na ilikuwa hakuna mtu ambaye anashtuka, yani kama vile tulikuwa tumepumbazwa. Ila da, ni hatari sana katika hali ya kawaida. Basi baada ya hapo, huwezi amini ndugu mwandishi, tukawa tunaishi hivyo. Hauwezi amini ndugu zangu wote walifariki na tukabaki watatu, mimi na dada zangu wawili, ambapo mimi ni wa mwisho kabisa katika familia ya watoto 11. Mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Na wakati huo ndugu yangu, dadangu wa 4 kutoka mwisho anafariki, na mwaka ambao mimi nilikuwa namaliza darasa la 7. Lakini wakati huo hayo matukio yalishaleta gumzo kubwa kijijini. Yani unaweza ukawa hivi shule mpaka inafikia stage kama unatengwa, si unajua ile watu wanakuwa wanaongea ongea, yani vitu ambavyo havieleweki. Hasa inakuja mpaka muda unaweza ukakaa unatengwa, unakuwa peke yako, yani kama vile mtu anakuwa anakuogopa. Sasa unajishangaa kwa nini, mbona watu wanakuwa kama wananiogopa, labda nakuwa wa tofauti. Lakini cha ajabu ndugu mwandishi, nikirudi nyuma kidogo, na ndo kitu ambacho tuliweza kuamini kwamba yule kuku ni wa ajabu. Yani yule kuku alikuwa kila mwaka alikuwa anataga yai moja, unaona. Na Kila mwaka ambao ndugu yangu mimi alikuwa anafariki, na ndo ambapo yule kuku alikuwa anataga yai moja. Kwa hiyo nilikuwa kitu cha kushangaza kidogo, ukija kutafakari kwamba kuku huyo alikuwa hatagi mara kwa mara, yani kwamba ile kutaga au kutotoa hapana. Na ni kitu ambacho baba alikuwa hapendi kumgusa yule kuku, hajawahi kumzungumzia hata siku moja kwamba huyo kuku labda kumchinja labda kwa ajili ya kitoweo. Ni walikuwa na ukitaka ukorofishane na baba umzungumzie yule kuku, ni alikuwa hapendi kabisa, tena hapendi. Kwa sasa na wakati huo ambapo mimi nipo katika umri fulani, ndo mwaka ambao nilikuwa namaliza. Sasa baadhi ya vitu, na unajua kama hivyo watu walivyokuwa wanazungumza kila siku, nikaa najiuliza hivi kwa nini inakuwa hivyo sasa, na kwa nini, na ikaa mbaya zaidi, mamangu alikuwa ameshafariki wakati niko darasa la 4, naye alikuwa amekufa tu kifo cha ajabu. Hapo nyumbani kulikuwa kati ya hao ng'ombe tuliokuwa nao kuna wale wakubwa kabisa. Sasa hiyo siku ilikuwa ni asubuhi, mama anataka kukamua maziwa, ile alivyotaka kumsogelea akawa amerushwa na pembe, yani yule ng'ombe akawa amemvamia mama na kumrusha na kumtoboa lile pembe kwenye tumbo. Sasa kama unavyojua tena hospitali za kijijini, basi mama tukamkosa na tulishalia na tukasahau. Kwa hiyo baada hapo tena yani ndo nikawa sina matumaini kabisa. Nilipomaliza shule, kwa bahati nzuri mamangu mdogo alikuwa anakaa huko Dar es Salaam hapo Mbagala Zakhem, na wakati huo kama unavyojua tena simu zilikuwa mara chache, mawasiliano ya shida. Kwa hiyo mtu wa huku au mama mdogo alikuwa akitaka mawasiliano ya kule, maana mara ya mwisho kuja kule alikuwa amekuja kwenye huo msiba wa mama, na tukakutana baada ya siku ambapo alimeshamaliza msiba, wakati anarudi huku akatuchukua, maana sisi tulibaki watatu, tukawa tunamsindikiza siku hiyo ili arudi kwa Dar es Salaam, na ndo akawa anatuambia, akasema kwanza alisikitika sana kupitia kifo cha dada yake, na kwa kuwa alikuwa na mengi ya kutuambia, ila kutokana na jinsi tulivyo akawa anashindwa kabisa kuongea na sisi kiundani, kwa sababu alikuwa anajua akili zetu bado haziko sawa. Lakini akasema kwa kuwa mimi sina mamlaka yoyote, natamani hata tu mtoke mazingira haya muwe sehemu nyingine, ila siwezi kwa sababu mko chini ya baba yenu na mimi siwezi kuongea chochote kwa baba yenu, ila kama mkipata chance mnaweza tukawasiliana, mnaazima tu simu, mnanipigia mimi nitawapokea. Kwa kweli tulilia sana kwa sababu tulikuwa hatuna msaada mwingine. Kwa ni hivyo ndugu mwandishi. Kwa hiyo tulikuwa yani kama watu ambao yani kama vifaranga vya kuku ambavyo vimekosa mama. Alafu ukija ukiangalia yani maneno yanayoongeleka kijijini, alafu tukawa tunajiuliza kwamba sasa ndugu zetu wote wameshatangulia, mama naye tena hayupo. Je, na tumebaki watatu wakati tulikuwa 11. Sasa je, baada ya hapo tena atafuata nani? Unaona, na ndio kitu ambacho alikuwa anaumia sana mamdogo. Ila ni hivyo alikuwa anashindwa kutushirikisha sana vitu vingi au kututobolea moja kwa moja, akitambua kabisa kwamba sisi ni bado hatuwezi, akili yetu haiwezi kuchanganua mambo. Ila alitusisitiza sana tuwe makini, na kwamba tukitaka kutoka, yani kwamba yeye yuko radhi kutupokea, umeona. Alafu ukizingatia alishindwa kuchukua jukumu kwangu mimi, ukiangalia yani katika watoto, aisee babangu alitokea sana kunipenda. Na ukiangalia mtaani hata ndugu zangu katika mazungumzo na walikuwa wananiambia kabisa, wewe umependwa sana na baba, sijui na nini na maneno ya kijijini. Wakawa wanasema wewe kwamba huyu anaweza babake yani kamweka mtoto wa tofauti sana, anaweza tu yani hivyo, wakawa wanaongea maneno ya ajabu. Kwa hiyo ni tukawa tunatafakari, sielewi chochote ambacho kinaendelea. Basi ndugu mwandishi, kwa kweli nashukuru nikawa nimemaliza darasa la 7.
Baada ya hapo nikawa tu nakaa nyumbani, tumekaa kaa nyumbani. Nakumbuka nimemaliza mwezi wa 9 darasa la 7, lakini mwaka huo huo na ndo ambapo akafariki tena dadangu mwingine, ambapo tulikuwa tumebaki wawili tu. Kiukweli mpaka hapo aisee, yani nilishindwa hata jinsi ya kufanya. Wazo ambalo lilinipata mimi ni kutoroka nyumbani. Yaani siwezi kusema ni kwa sababu gani, ila naweza nikaamini ni kama Mungu alikuwa karibu na mimi na alikuwa anapenda bado niishi, na nahisi natambua kwamba Mungu alikuwa ameniweka wa pekee, yani labda kama naweza nikamuondoa baba yangu labda katika ile hali au nikamuokoa, kwa sababu tulikuwa hatutambui nini kinaendelea au yani hatujui, yani kama tumepigwa na bumbuazi fulani. Kiukweli aisee, nakumbuka hiyo siku nilitoroka. Nikatoroka hapo kijijini na nikaelekea sehemu nyingine ambapo nilijua kwamba nitapata usafiri wa kuja mpaka Morogoro, na Morogoro nikatoka nikafanikisha kuja kuingia Dar es Salaam, nikawasiliana na mamdogo, nikakutana na mamdogo. Unaona? Kwa hiyo mamdogo akawa amenipokea, mamdogo wa kuamini, na nilivyokuja kumsimulia toka pale tulivyokuwa tumeachana nini kimetokea. Nikamwambia kwamba kule amebaki dadangu mmoja na nilimwacha mdhaifu, yani kwamba ni yani hayuko sawa, anaumwa. Kwa hiyo nikawa nimemwacha kwa kweli. Naweza nikasema toka nimefika hapa Dar es Salaam mpaka sasa hivi ni mpaka kwa wakati ule mpaka nilipokuwa nimefika Dar es Salaam nilikuwa nimekaa kama miaka 3, kwa sababu nilifikia stage mpaka nikaa nimesahau kabisa. Nilikuwa na relax kwa mama mdogo, alinichukulia kama mwanae. Kwa kweli alikuwa ananipenda kiasi ambacho mpaka nikajikuta kwamba nasahau mambo ambayo yametokea kule. Lakini nilikuwa nikikaa namkumbuka dada yangu, na dadangu yule alikuwa ni yani alikuwa mzito, so yani naweza nikasema hakuwa mjanja vile, yani kufikiria kitu au kukitenda kwa haraka, hapana. Umeona? Lakini baada ya miaka 3 hiyo, huwezi amini ndugu mwandishi, siku hiyo nikapata taarifa kwamba kuna mtu mmoja alitokea, yani kama alikuwa wanaitwa sijui ni rambaramba, sijui ni kama mganga wa kienyeji, alikuwa ametokea hapo kijijini, na nikapata hiyo taarifa kwamba kuna huyo mtu anatembelea hapo kwa ajili ya yani alikuwa anapita na mambo ambayo yanahusiana na ushirikina, anapita nyumba baada ya nyumba.
Huyu mtu alitokea wapi?
Sijajua, ila nilisikia tu kwamba amekuja hapo kijijini na wasaidizi wake. Kiukweli alijulikana sana, yani mpaka mimi nikaja nikapata taarifa. Kwa hiyo nikapata hiyo taarifa, na wakati huo dadangu alikuwa anajitahidi kuwasiliana na mimi, na hiyo siku akanambia kwamba huku kuna watu wamefika, kwa hiyo wanapita majumbani, wanatoa vitu vya ajabu ajabu. Nikajaribu kumdadisi yani vitu vya ajabu kivipi, ndo akaniambia kwamba yani huwezi amini mdogo wangu, yani huku yani jina la babangu limeharibika kabisa, kwamba inasemekana mali alizokuwa nazo yani ni watu tofauti, umeona? Kwa sababu yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinashangaza, huwezi kuamini ndugu mwandishi, yani vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinatokea pale nyumbani. Kwanza vifo vya ndugu vilikuwa vinatatanisha, alafu pia babangu ndo ambaye alikuwa anaongoza kwa chakula, na hata hizi mvua zikinyesha za ikawa mawingu yanatanda juu kwa ajili ya mvua, lakini ile mvua inaweza ikawa inanyesha tu katika eneo letu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu mwandishi, yani mpaka kufikia stage wanakijiji wakawa wamecharuka, yani baada ya kuona kwamba hizo mvua zinaweza, wingu linaweza likatanda Lakini baadaye utakuta linahama linakuja upande ambapo eneo la baba, kwa sababu babangu ni alikuwa ana shamba kubwa, yani ni kubwa, nikisema kubwa ninamaanisha yani ni kubwa, umeona. Kwa mvua ilikuwa inanyesha na ukute wanakijiji wengine vitu au mazao yanakuwa yanakauka, lakini ukija kwetu sisi ni mazao yani yananawili na mvua inanyesha kwa wakati. Kwa hiyo sasa wakawa wanajiuliza, ni viulizo vingi kijijini. Sasa ilifikia stage kwamba wamemuhisi, baadaye ikabidi tu waweke uhakika, na kila mtu alikuwa ameshachoshwa na hiyo tabia. Unaona, unaweza ukamuhisi mtu pasipokuwa na kithibitisho, lakini vitu ambavyo alikuwa navyo babangu vilipelekea kwamba mtu hata kama hajaamini anaweza akaamini kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Na ukija kuchukulia yani kwamba wakiunganisha matukio pamoja na yule kuku ambayo kwamba yani mimi mwenyewe sijazaliwa, lakini yule kuku yupo, na kabla hata ndugu zangu huyo kuku ni yupo, umeona. Kwa hiyo wakawa wakija wakijumlisha matukio hayo, wakawa wanashindwa kuamini kabisa kwamba hakuna, yani walikuwa wanahisi kabisa kwamba huko mbele inaweza likatokea tukio la ajabu sana. Na ndio maana ilivyotokea hao wataalamu wakaona kwamba sasa ni bora iwe hivyo, unaona. Kwa sasa ilipofikia hapo, dadangu ikabidi anitafute na anielezee kwamba wanakijiji wa huku wamechoka, na kwamba yani kijiji kizima tunazungumziwa sisi tu. Wanakijiji hawapati mvua, mazao yanakauka, lakini kwetu sisi kila kitu kipo, unaona. Basi nakumbuka hiyo siku ilikuwa nimeongea na dada, na wakati huo nipo na mamdogo. Baadaye tukajadili na mamdogo, akanambia kwa hiyo hao watu wanakuja kwa ajili gani? Nikamuelezea, akaniambia basi sawa, ngoja tupange ratiba sawa, basi hata wewe uende ukashuhudie huko kitu kitakachotokea, umeona. Basi nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, mama mdogo akawa amenipatia nauli, mimi nikafunga safari kurudi nyumbani. Kweli nilirudi na nilimkuta dadangu na akaniambia kwamba hao watu wapo katika mzunguko nyumba hadi nyumba, na hapa kwetu watafika. Nikamuuliza dada, kwa hiyo wewe umefikiria nini? Akasema mimi nimefikiria kutokana na mambo yanayoongeleka hapa kijijini, ni bora huyo mtu afike ili tujue nini kinaendelea, kwa sababu akanieleza baadhi ya matukio ambao wameshapitia hao watu na vitu vilivyotokea. Kwa hiyo bora tu wapite na hapa kwetu, kama kuna tatizo tujue, na kama hakuna tatizo tutajua pia. Basi ikabidi nitulie. Na kumbuka siku ya Ijumaa nimefika kule Jumamosi, tumeshinda mpaka Jumapili, Jumatatu ndo wakawa wamepita wale watu. Basi hiyo siku ya Jumatatu ilivyokuwa imefika, kutokana na maajabu ya pale nyumbani, kwa kweli kila mtu wa kijiji kile alitamani kujua kitu gani kitaendelea au kitu gani kitatokea pale nyumbani. Huwezi amini ndugu mwandishi, watu ni walikuja, yani walifurika wengi, na sio wa kijiji kile pale kwetu tu, hapana, vijiji vya jirani vyote walikuja, yani walifunga safari, walijaa, ni wengi walijaa pale nyumbani, yani mpaka sisi wenyewe tukaanza kuogopa, tukaogopa kabisa. Na walivyokuwa wamefika pale na ngoma zao na vitu fulani, yani kama manyanga, wakawa wanayapiga yale manyanga huku wanaimba, yani wanaimba tena wanaimba kweli kweli. Basi wakawa wameizunguka ile nyumba, wanazunguka huku na huku wanaimba, na zile ngoma wanapiga, na huku wale wasaidizi wakasema kwamba wote tuimbe kwa pamoja, jamani, tusaidianeni kuimba, imbeni. Basi sisi tena tukawa tunaangalia kitu gani kitaendelea. Basi baada ya hapo, wakati huo babangu alikuwepo tu Pembeni kuna jiko hapo nje, alikuwa anaota moto hapo. Basi baada ya huyo mganga akawa ameimbaimba pale, kwa hiyo akawa baada ya kuimba wamezunguka tayari. Wakati huo babangu alikuwa na wasiwasi, anatetemeka, analia. Unaona, yani analia, yani analia ambapo hatujawahi kumuona, yani hatujawahi kumuona baba akilia. Basi baba alikuwa analia sana, yani huwezi amini, hatujawahi kuona baba amelia kama ile siku. Mpaka tena nikaingiwa na roho ya huruma tena, nikaanza kujilaumu tena, naambia dada, hivi kwa nini hawa watu wamekuja hapa? Hebu angalia baba alivyokuwepo, Yupo katika ile hali. Hivi inakuwaje sasa? Pasipo kujua kwamba uko mbele au baba analia kwa sababu gani na nini kitatokea, unaona? Basi wakati huo ambapo baba alikuwa analia na ni yule mganga alikuwa anafika pale uwanjani kabisa, pale katikati uwanjani, na akawa amechukua viti, maana pale kuna viti vile vigoda vya kule kijijini, kama mnatambua watu ambao wa kule, na nikisema kigoda najua watakuwa wanajua namaanisha nini. Akawa amechukua yule mganga akawa ameweka katikati ya uwanja na akaenda kumshika baba mkono, akaja akamkalisha pale. Basi akawa anamzunguka pale huko anaimba zile nyimbo zake na akihamasisha wale wasaidizi wake na watu wengine kwamba waimbe kwa bidii, yani waimbe tena kwa bidii zaidi. Basi yeye akiwa anamzunguka pale huku anamshika kichwa, babangu ni anatetemeka, yani anatetemeka, anatetemeka, meno yanagongana, utasema ni anasikia baridi ya namna gani. Sasa nikaa najiuliza kwamba sasa nini kitatokea au kitu gani kitaendelea hapa, mbona tena baba yupo kwenye wakati mgumu? Dada akaniambia hebu tulia mdogo wangu, utaona. Na inaweza ikawa tofauti kwa sababu walivyokuwa wamepita hizo nyumba nyingine, na dada akawa ananiambia kwamba alikuwa anaenda kushuhudia, ni tofauti kidogo na hapa nyumbani, umeona. Kwa hiyo hebu tulia hapo, hebu we tulia afu angalia, usilie wala usihuzunike, kwa sababu inaweza ikawa ndio inamsaidia baba kwa namna moja au nyingine. Basi akawa ananisii pale, yani kuna wakati mpaka nikaa najisikia vibaya, natamani nisiangalie ile hali jinsi baba alivyokuwepo pale, anamwagiwa midawa. Dada akawa ananishika akaniambia, usiondoke popote, kaa hapa tu, wewe unaangalia, umeona. Basi tumekaa pale, yule mganga anaendelea kule, akawa ameita dawa pale, msaidizi wake mmoja akawa amesogea pale, wengine wakawa wanaendelea kuimba, na yale wengine wanapiga yale manyanga tena kwa kasi kabisa, na watu wakawa wamejaa kibao, yani mzunguko wamezunguka. Kuna wasaidizi wengine wanakuja wanapushi watu wakae pembeni ili kupata nafasi na kuogopesha kabisa kwamba jamani, kueni chukueni tahadhari, yani kwamba msisogee sana huku mbele, kaeni pembeni ili muweze kuona kila kitu kitakachoendelea. Basi baba akawa anachanjwa pale kichwani, akawa amenyolewa kwanza, ananyolewa pale baadhi ya nini, yule mganga alikuwa ameshika nini, kama mkia wa ng'ombe, ambapo alikuwa anachovya kwenye dawa zake kama majimaji fulani, akawa anamputia baba kule kichwani, yale matone yanamdondokea kichwani, huku akiongea maneno yake ya sijui ni maneno ya aina gani, kama ya kimila, sijui ni kama ya lugha fulani hivi. Basi akisema hivyo baba anashtuka, anatetemeka, yani ni mtu ambaye yani kama mtu mwenye mapepo. Basi watu tulikuwa tunaendelea kuangalia hayo matukio. Baada ya hapo akamnyoa, anamnyoa huku anatamka hayo maneno yake, akamaliza. Baada ya hapo ikaletwa tena dawa nyingine ya unga, akamchanja pembe nne za kichwa. Baada ya hapo akawa ameogeshwa maji.
Akawa amewekwa hapo, ameachwa hapo hapo nje, na wakamwambia ukae hapo hapo, usisimame kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo akawa amekaa tu pale, na mganga alikuwa bado akiendelea na kazi zake kuzunguka huku na kule, huku akiimba, anazunguka nyumba na wale wasaidizi wake wanamfuata nyuma. Basi baada ya hapo alipomaliza kuzunguka zunguka, akaja akafika mpaka mlangoni, yani ni mlango wa kuku ambao wana kama banda fulani ambao wanakaa kuku, na ndo ambapo kuna huyo kuku, kama mnakumbuka nilisema kwamba kuna kuku wa ajabu, na huyo kuku alikuwa anakaa tofauti na kuku wengine, yani kwamba baba alikuwa mchanganyi kabisa, yani katika hilo banda, lakini alimtengea sehemu yake ambapo hajichanganyi na kuku wengine. Unaona, kwa yule mganga alipokuwa amefika pale mlangoni na mlango ulikuwa wazi, akawa amesimama pale na akasitisha zile ngoma kwa muda, na akasema kwamba zoezi moja tumemaliza, tunaelekea kwenye zoezi jingine. Kwa hiyo hapa nawaomba wananchi tuwe makini na tuendelee kuimba, kila mtakachoambiwa mkifate, tuimbe kwa bidii ili tuweze tusaidiane, tuweze kufika hatua ya pili. Basi sasa watu wakawa na hamu kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Wakati huo alikuwa anaelekea kwenye ule mlango wa kuku sasa, na huyo kuku alikuwa amekaa na anaonekana, yani mlango ulikuwa wazi wazi na kila mmoja yule kuku alikuwa anamuona. Kwa yule mganga alipokuwa amefika pale mlangoni akaganda pale, akageuka tena akawa anawauliza wananchi, jamani, vipi mmemwona huyu kuku? Basi watu wakajibu ndio tumemuona. Akajibu, vikweli mnaamini kwamba huyu ni kuku? Akasema ndio, sisi tunamuona kama kuku. Unaona. Basi yule mganga akawa amecheka sana, yani amecheka, yani anacheka anacheka anacheka, akawa anacheka. Basi nakumbuka alikuwa anacheka sana, alicheka na kutikisa kichwa, yani kama kwa dharau fulani, unaona. Lakini baadaye ikabidi akawaambia watu kwamba huyu kuku ni kuku ambaye sio kwamba nyinyi mnavyodhani kama kuku kama kuku wengine, hapana. Huyu kuku ni katika macho ya kawaida nyinyi ndio mnamuona kama kuku, lakini kuku huyu naweza nikasema sio kuku. Tena ni kiumbe kimoja hatari sana, tena hatari hatari sana. Na akauliza, je, mnataka kujua kwamba kuku huyu ni wa aina gani? Watu kwa hamu wakajibu ndio, tunataka tuone. Basi akawa anazidi kufungua ule mlango uwe wazi zaidi. Baada ya hapo akawa ameita tena wale wasaidizi wake na zile dawa zake anazojua mwenyewe, akatumia tena ule mpusi wake tena kurusha maji kwa yule kuku.
Yaani usinga. Sema mwenyewe mpusi au usinga ule mkia wa ng'ombe tena.
Akawa ametumia ule mpusi au usinga kwa ajili ya basi akawa ameita wale wasaidizi wake na akaagiza vitu ambavyo anahitaji yeye kutumia, na alikuwa anatumia ule ule mpusi au usinga kuchovya katika dawa zake na kumicha pale kwa yule kuku aliyokuwa amelala pale. Aise, huwezi kuamini kilichotokea. Ni alikuwa maajabu ambapo kila mtu hakuamini. Kwanza kila mtu alikimbia kutokana na kitu cha ajabu kilichotokea pale. Ni kitu cha kutisha sana, tena sana. Basi baada ya pale ule mganga akasema, mbona sasa mnakimbia? Msikimbie, msiogope, msiogope, sogeeni, sogeeni mje kuona, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnasema kwamba yule ni kuku. Sasa kama mnataka kuamini kama sio kuku, hebu sogeeni muhakikishe. Huwezi amini ndugu mwandishi, kitu kilichotokea pale, yani kiukweli kwa binadamu yeyote lazima aogope. Pamoja na yule mtaalamu alikuwa anasema sogeni mje kuangalia, lakini yani kusogea pale inatisha, huwezi kutazama. Yani kitu kilichotokea pale aisee, Ni kitu cha ajabu tena sana. Basi kwa hiyo watu ikabidi tu waendelee kushangaa. Ikabidi washangae, na baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi wakaweka uhakika kabisa na wakaamini kwamba inawezekana kuna vitu vikubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo wengi walikuwa wamepata hamu ya kuendelea kusubiri na wengine bado walikuwa wanaendelea kuja. Kwa hiyo hivyo wenye ujasiri wakawa wanasogea, wanaangalia, na kitu ambacho kilitokea pale, ndugu mwandishi, ni nyoka, yani nyoka mkubwa sana. Yani nyoka jamii ya kobra, ni nyoka mkubwa. Ndugu mwandishi, yani yule nyoka ni alikuwa wa maajabu kwa sababu kwanza alikuwa mkubwa, mnene, na magamba yake ni ya nyoka, na ni ambapo yule kuku ambaye tulikuwa tunamuona kila siku, sisi tulikuwa tunadhania kama kuku, lakini kwa ile siku alibadilika akawa nyoka. Katika hali ya kubadilika kwa haraka haraka, ni alikuwa amejiviriga sehemu moja hivi, lakini baada ya pale alionyesha kwamba ana hasira, ni mkali, ana magamba. Lakini sasa cha kushangaza kwamba alikuwa na kichwa aina kama ya paka. Kwa hiyo ni alikuwa nyoka wa maajabu, kila mtu alistaajabu sana, alistaajabu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anashangaa kuona kwamba ni nyoka wa namna gani ambaye ana umbile kama nyoka na magamba, lakini kuanzia hapa shingoni mpaka kuja huku kichwani ni jamii ya paka. Yaani paka huyu ambaye anafugwa katika majumba ya watu, umeona. Lakini nyoka huyo alikuwa ni wa namna mbili, yani upande paka kuanzia hapa shingoni kuja huku chini ni nyoka tena mkubwa na ni mrefu. Alikuwa ni mkali, yani ni mkali, na ndo kitu ambacho kisababisha watu waogope. Baada ya pale, yani alijivurugua akawa anatembea na, yani anakimbia mle bandani, anakimbia huku na huku, shingo ameiweka juu, ambapo mbele yake alikuwa amesimama yule mganga na watu, na mganga alikuwa anasihi watu, msikimbie, msikimbie, njoni mshuhudie, huyu ndo kuku ambao mlikuwa mnamjua kama kuku, lakini sio kuku ambao nyinyi mlikuwa mnamdhani. Basi baada ya pale ikabidi awahi kuchukua zile dawa zake, akatumia tena ule kile kifaa, ule mpusi msinga kwa ajili ya ile dawa yake ya maji. Baadaye akachukua na dawa ya unga akampulizia. Alivyopuliza yule nyoka akawa ameishiwa nguvu na akalala chini. Baada ya kulala chini akawa ameshapoa kabisa, ameishiwa nguvu, ndo watu wakaanza kumzungukia pale, akamtoa pale ndani na akaja akamweka uwanjani. Basi baada ya pale watu ikabidi wazunguke pale na kumtazama, kila mtu hakuamini na kila mmoja anaongea la kwake. Basi wakaendelea kuongea, na wakati huo ambapo sisi tulikuwa pembeni, yani huwezi amini ndugu mwandishi, niliishiwa nguvu nikawa nalia, na watu sasa wakawa wanakuja, baadhi ya watu ambao walikuwa, kwa sababu dadangu wakati huo amebaki kule, mimi sipo, ambao walikuwa wanamfuata wakamfuata tena, akamwambia umeona, tulikuwa tunawaambia kwamba baba yenu sio mtu mzuri, na hizo mali mlizokuwa nazo baba yenu ni mchawi. Umeona, sisi tumeamini, hebu angalia yule ni kuku ambao ni kuku, oh si kuku, kuku akawa ni hivyo, kila mtu akawa anaongea la kwake hivyo. Tena tulikuwa hatuna la kuongea kwa sababu ni vitu ambavyo vinajidhihirisha mbele za watu, ni kitu ambacho kinaonekana. Tukakosa kabisa neno la kuongea, tukawa yani tunalia, na baba yuko pembeni, yani ndo analia kabisa, yani da analia hajiwezi kabisa. Basi akawa amekaa pale yule nyoka, na mganga akawa anaendelea kumwaga mwaga dawa zake pale kama kawaida, anapita tena anapita, anazunguka huko, anaimba, wanapiga yale manyanga, wanaimba, wanaimba. Baadaye akawa amerudi tena katika eneo la pale pale, akawa amezungukia eneo la pale pale katika uwanja. Basi akawa baada ya kuzunguka akawa amerudia tena pale katika ule mlango pale kuku alipokuwa amelala. Umeona, akaa Akawaita tena wale wasaidizi wake na akawasihi watu, jamani, bado tuna kazi kubwa. Basi watu wakaendelea kushangaa kwamba kuna kazi kubwa, kuna kitu kingine tena zaidi ya hiki. Watu wakawa yani wameshikwa na uoga, kitu gani tena kitatokea au kitu gani kinaendelea? Wakati huo mganga anaingia tena kwenye pale alipokuwa amelala yule kuku, na akawa amesimama katika lile eneo, na akawa anawaita wale wasaidizi wake, wakawa wamezunguka lile eneo pale. Basi akaendelea kuongea maneno yake pale na kuzungusha dawa eneo lile. Baada ya hapo akahitaji vijana sita, akaita akasema, nahitaji vijana sita wenye nguvu waje hapa. Basi wakatokea vijana wakafika pale, wakasema, jamani, ile eneo inatakiwa lichimbwe kwa sababu mmemwona yule mdudu aliyokuwa amelala pale, ambao nyinyi mlikuwa mnahisi kama ni kuku, na yule kuku ndo alikuwa analala eneo hili, lakini nataka mtambue kwamba ile eneo ambao alikuwa analala huyu kuku kuna kitu kiko hapa chini na ndo ambacho alikuwa analinda. Kwa hiyo ni lazima kitoke. Basi ni eneo ambalo huyo kuku alikuwa analala pale, umeona. Kwa hiyo mganga akasema kuna huyu kuku alikuwa analala hapa na kwa miaka yote alikuwa analala hapa, lakini ni kama alikuwa kama mlinzi ambaye alikuwa kuna vitu alikuwa anavilinda na hivyo vitu viko hapa chini na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima kitolewe hicho kitu, kiasi ambacho mpaka wale vijana wakawa wanaogopa, kwa sababu walihisi kama wanapewa jukumu ambalo wao hawawezi. Baadhi ya wengine wakawa wanaingia mashaka, lakini mganga akawatia moyo akasema, msiogope, kwa sababu mimi nipo na hamtaweza kupatwa na kitu chochote, ila hapa inatakiwa pachimbwe. Basi vikaletwa vifaa pale kwa ajili ya kuchimba. Wakaanza kuchimba, wamechimba shimo lenye urefu kama wa futi 1. Baadaye wakaona kama kuna ugumu fulani pale chini. Yule mtaalamu ikabidi aulize, vipi, mbona mna sita na kitu gani mmeona? Akasema tumeona kuna utofauti, kama kuna ugumu hapa chini. Basi yule mtaalamu ikabidi asogee pale ili aweze kuangalia. Alivyoona ishara, sijui mwenyewe akawa anajua ishara zake, akawaambia tokeni haraka sana, hamwezi tena kuendelea hapo, ni mimi mwenyewe natakiwa nihusike kwa hapo. Basi wale vijana ikabidi watoke pale na yule mtaalamu aweze kuingia pale kwenye ile shimo. Wakati ambapo ameingia pale na zile dawa zake anamwaga mule, kila mtu akawa amesimama. Sasa tunasubiri kitu gani tena kitatokea. I say, huwezi kuamini, yani dunia kuna mambo ya ajabu na ni yapo yanatendeka. Yani kwangu mwenyewe nilishindwa kuamini, alafu nikija kuangalia ni babangu ambaye kanizaa ndo ambaye alikuwa anahusika na haya mambo. Kwa kweli inatisha, inatisha. Yani katika hali ya kawaida hivi nasimulia, lakini kwa ambao wameona, I say inatisha sana. Basi huwezi amini, yule mtaalamu ikabidi aingie katika lile shimo alivyokuwa ameingia pale, akaingia na dawa zake akawa ananyunyiza katika lile shimo, na yeye mwenyewe akiwepo pale, akawa ameshika katika moja kati ya vile vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika kuchimba pale, na akiendelea kuchimba huku anaimba, anaongea maneno yake ambayo sisi hatuyafahamu, na kusisitiza kwamba watu ambao wamezunguka pembeni waendelee kuimba, wafuatishe zile nyimbo yeye ambazo anaongoza kuimba. Watu wakawa wanaimba sasa kwa bidii ili kujua ni kitu gani kitatokea, na wakawa yani ile unajua kama vile walivyokuwa wameweza kuona nyoka ameshatoka, kwa hiyo wakawa wanatarajia tena kitu gani kingine. Yani ni kila mtu alikuwa na hamu kujua kitu gani kinatokea. Aisee, ndugu mwandishi, ni ajabu sana. Kila ambapo alikuwa anaendelea kuchimba sasa anachimba, yani kitu kinatisha, kinaanza kuonekana, yani kitu kinatisha. Basi baadaye akawa amechimbua, amechimbua, Ikawa kinaonekana kitu cheusi, kuna weusi fulani ambao ulikuwa unaonekana pale, na baadaye ukajionyesha kabisa, umeona. Sasa watu wakawa wanaendelea kujiuliza ni kitu gani hicho? Kitu gani kinatokea? Baadaye sasa kutoka na kile kitu kilikuwa kikubwa afu kinaonyesha uzito fulani, ikabidi yule mtaalamu awaite tena wale vijana ili waweze kusaidiana kutoa kile kitu ili kila mtu aone sasa. Basi wale vijana wakaingia tena pale, basi mtaalamu ikabidi aagize kamba. Katika kuagiza kamba akaletewa ile kamba ambayo akaitumia kule pale kwenye lile shimo kwa ajili ya kufunga kile kitu, na wale vijana akawaambia wasimame huku juu pembeni kwa ajili ya kuvuta.
Na kilionekana kizito eh?
Kilikuwa kizito, kilikuwa kizito sana. Basi wakawa wanavuta kwa nguvu, wanavuta, wanavuta mpaka kikaja kikatokea. Huwezi amini hicho kitu. Najua wengi mnataka kujua ni kitu gani, lakini kinatisha, kinatisha. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kujua kwamba ni kitu gani, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinakaa chini, kimetoka katika maumbile. Kila mtu anatamani kujua kwamba hiki ni kitu gani. Kila mtu anajiuliza maswali, hiki ni kitu gani? Basi baada ya hapo yule mtaalamu akaa ikabidi atoke mle shimoni, akafika pale ndo anakuja analiweka sawa sasa lile dude. Tukaja kugundua kwamba ni pembe, sijajua ni pembe ya aina gani au ya mnyama wa aina gani. Basi ndugu mwandishi, huwezi kuamini lile pembe lilikuwa kubwa, ambapo kwa hali ya kawaida katika dunia hii ambapo tupo sisi binadamu, sijui ni mnyama gani ambaye anaweza kuwa na pembe kama ile, kwa sababu kama ukimchukulia kama tembo au sijui ni mnyama gani, yani ile pembe ilikuwa kubwa ambapo mzunguko wake naweza nikalinganisha hata na ile ndoo ya lita 20. Kwa hiyo siwezi kumfananisha na mnyama wa aina gani anaweza akawa na pembe ya aina ile. Pengine labda huko kuzimu, maana labda viumbe vya huko kuzimu sijajua, lakini kwa hali ya kawaida katika dunia hii tuliokuwa nayo sisi hamna pembe la mnyama ambaye anaweza akawa na pembe la aina hiyo. Basi na hilo pembe huko juu, kwa juu lilikuwa limefungwa nguo nyeusi, na pembe hilo hilo lilikuwa limechorwa majina. Ndugu mwandishi, huwezi kuamini, yani baadhi ya majina ya watu ambao wako pale kijijini, ikiwemo vijana, wamama, yani majina yako pale. Na huyo mganga akawa anasema, akasema jamani, hebu, akawa anaonyesha, hebu njoeni, njoeni. Wanasogea pale, haya someni hayo majina. Yani majina jinsi yalivyoandikwa inashangaza, yani kama vile yani kama ile pembe, yani wameandika kama kwa kuangua, yani kama limekwanguliwa fulani mpaka kuja kupata jina, yani sijui walitumia njia gani, lakini ni majina ambayo yapo.
Kwa waliliweka wapi baada ya kutoa chini?
Baada ya kulitoa pale chini, wakawa wameliweka tu, yani baada ya kulitoa pale kwenye ile shimo, lile pembe wakawa wameliweka kwenye kino, yani walilichomeka kwenye kino ambayo kila mtu anaweza akaliona, na kila mmoja, yani watu wakawa wamesogea pale ili waweze kusoma yale majina. Na kwa juu ni kama hivyo ambapo walikuwa wamefunga kitambaa cheusi. Kwa hiyo yani ilikuwa inashangaza, yani inashangaza kwamba kila mtu akawa anajiuliza kwamba hili dude sasa linaashiria nini, na ilikuwa inatumika kuhifadhi nini labda, au ni kwa ajili gani? Kila mtu akawa ana maswali yake, anauliza yani maswali ambayo yanakosa majibu. Wakiangalia lile joka liko pembeni, ukija ukiangalia lile pembe. Kwa hiyo nilikuwa ajabu tena ajabu sana. Basi watu wakawa wanaendelea kushangaa pale. Basi Yule mganga watu walivyokuwa wamesogea pale, akawa anajaribu kuongea na wananchi pale, akawa anawaambia kwamba wanakijiji, mmeona kitu kilichotokea au hivi vitu vinavyoendelea hapa, na ili pembe humu ndani kuna damu, kwa sababu ilikuwa limechomekwa kwenye kinu na ilikuwa kama na asili fulani, yani kama kuchemka au kutokota, yani ile damu iliyokuwa katika lile pembe, na huko juu lilikuwa limezibwa na lile nguo jeusi. Kwa hiyo mganga akafafanua akasema kwamba watu wa kijiji hiki walikuwa wanapambana sana kutafuta kulima, yani hivyo, yani kujitafuta, lakini inaonekana kwamba yani nguvu zao au baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanatafuta walikuwa wafanikishi ni kwa ajili ya kile kitu, yani kwa ajili ya lile pembe pale, na ndio maana majina alikuwa ameandikwa katika lile pembe, umeona, kuashiria kwamba kila mwanakijiji ambaye anajitahidi kutafuta kwamba hawezi kufanikisha, kwamba anatafuta vitu vilikuwa au anaweza yani hivyo. Kwa hiyo mganga alikuwa anaendelea kufafanua pale na akiwaeleza watu kwamba jinsi ambavyo mlikuwa mnalima, unaweza mkawa mnalima mashamba yenu na uhakika shamba unalolima unaweza ukapata gunia 10 au 15, maana mazao ya kule yanajulikana, karanga, mtama, mahindi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unalima kama una uhakika kwamba kupata gunia 10 au 20. Kwa hiyo unaweza ukawa kwamba unaweza katika mavuno unapata gunia 5 au 2, na unajiuliza kwamba mbona chakula kilikuwa kinaonekana wakati kiko shamba, ilikuwa inaonekana kwamba mazao ni naweza nikavuna mazao mengi. Kwa hiyo yani watu walikuwa wanabaki na viulizo kwamba mbona chakula hatupati? Lakini kumbe lile pembe ndio lilikuwa linasababisha kwamba kile chakula kihamie upande huu ambao ndo upande wa familia yetu sisi, ambao mhusika mkuu ni baba, ndo ambao alikuwa anafanya hayo mambo. Kwa hiyo ni hivyo ndugu mwandishi, ni vitu ambavyo vilikuwa vinastajabisha sana watu wa eneo lile, na walikuwa wanaendelea kushangaa na wakawa wanaendelea kuangalia na kusikiliza au kuangalia matukio, pengine kuna tukio jingine kubwa zaidi ya lile. Na ni kweli bado yani mengi yani kubwa zaidi ambayo lilikuwa linakuja mbele, yani ni la kutisha, ninatishia, yani inatisha kwa kweli. Basi baada ya pale yule mganga ikabidi awaambie wananchi kwamba inahitajika aje mbuzi mweupe pale ili aweze kumaliza ile zoezi lilokuwa pale, kwa sababu kutokana na ile damu iliyokuwa katika lile pembe, tulikuwa hatujui kama ni damu ya aina gani, ya mnyama gani, suni ya ng'ombe, ya mbuzi, ya nani, tulikuwa hatujui. Naomba nisiliongelee sana hilo kwamba nilikuwa sitambui kwamba ni damu ya aina gani, lakini mganga akawa anasema kwamba hebu kama kuna uwezekano mleteni mbuzi mweupe ili tuweze kuja kumalizia hili zoezi hapa, ni kwa ajili ya yule nyoka, naye sijajua ni kama ni alikuwa ni jini, umeona. Basi wanakijiji wakashirikiana pale ndani kama dakika 15 akaletwa mbuzi na ikabidi achinjwe pale kwa ajili ya kumaliza lile zoezi. Mganga alikuwa hajamaliza bado, ila akasema kwamba kutokana na kazi niliyoifanya mpaka nahisi kwamba mkono wangu wa kushoto una maumivu, yani najisikia maumivu ya mkono. Kwa hiyo kuna kazi bado pia inatakiwa tuimalizie, umeona. Basi baada ya hapo, baada ya kumaliza ule mbuzi kumchinja pale, na ni aina fulani kama ya kafara sijui kwa ajili ya kumaliza lile zoezi, basi akasema lakini kuna zoezi kubwa ambalo natakiwa tulimalizie na ni la kutisha sana. Kwa hiyo tukaendelea, watu wakaendelea kukaa kusubiri na kuangalia kwamba zoezi hilo linalokuja tena ni zoezi la namna gani.
Basi baada ya pale mganga akaita vifaa vyake, mkoba wake. Baada ya kuletewa pale, ikabidi baadhi ya vitu alivyokuwa amechukua, kuna aina fulani kama ya kioo alikuwa amekitoa katika mkoba wake na kumulika, kama alikuwa anamulika eneo lile, yani kama kuelekea juu, lakini baadaye akawa kama ni mtu wa kushtuka, yani kama alishtuka hivi kuonyesha kama ameona kitu ambacho ni cha kushtua, yani kama alipata mshtuko. Basi alivyoshusha kioo akaonyesha kuchoka, akasema da, jamani, tuendelee kushirikiana kwa jinsi nilivyoona kuna kitu kikubwa tena natakiwa tufanyeje, tumalize. Akasema tena hicho kitu ni kinaweza ikawa kikubwa kuliko hivi vilivyopita. Kwa hiyo akawasihi pale wananchi, akawapa pole kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwa ajili ya kumaliza hilo zoezi lililobakia. Kwa hiyo sasa watu wakawa wamebaki tena na viulizo kwamba kumbe kuna tena jingine kubwa kuliko haya. Basi watu wakawa wameendelea kusubiri. Baada ya hapo yule mganga akawa anatazama juu na akasema kwamba ili tuweze kumaliza hilo zoezi la mwisho inatakiwa aletwe ng'ombe, yani ng'ombe ambaye ana baka jeupe katikati ya pembe, yani kati ya pembe na pembe hapo katikati ya kichwa, yani kwenye kile kichwa cha ng'ombe kuna baadhi ya ng'ombe kuna wanakuwa na madoa hapa katikati kwenye kile kichwa, kati ya pembe na pembe hapo katikati kunakuwa na doa jeupe. Kwa hiyo alisema anahitajika ng'ombe wa aina hiyo aletwe pale ili kwa ajili ya kumaliza hilo zoezi. Basi ikabidi aletwe huyo ng'ombe, na baada ya kuletwa pale, yule ng'ombe ikabidi achinjwe, na akachinjwa, akawa anavyojua mwenyewe ile damu, maana ile damu ndio ambayo ilikuwa inahitajika kama ilivyohitajika ile damu ya mbuzi mweupe. Kwa hiyo akawa alivyokuwa amechinja pale, akatumia ile damu jinsi anavyoitumia mwenyewe, akachanganya na baadhi ya dawa. Baadaye akawa anatazama juu huku akiwaangalia wananchi, na akawaambia kwamba tatizo kubwa ni huku juu, na kama akawa anawaambia wananchi kwamba mlikuwa mna tatizo la mvua katika kijiji chenu, na mvua ilikuwa inaonyesha kwamba inanyesha eneo hili tu la huyu mzee hapa, lakini tatizo nilipo huko juu, na inatakiwa hilo tatizo litoke ili kijiji kiwe sawa. Kwa hiyo baada ya pale akawa sasa anaendelea kuongea maneno yake akiangalia kule juu, akaongea maneno yake ambayo lugha zao sijui ni lugha za aina gani. Baada ya hapo akaendelea kuambia wananchi inatakiwa ni tutatue hilo tatizo, ni tushirikiane mimi na nyinyi, lakini kushirikiana kwamba ni zoezi hilo hilo, muendelee kuimba kwa bidii ili tuweze kushirikiana kwa ajili ya kutatua hilo tatizo. Na mimi natakiwa niondoke hapa nielekee huko juu, niende nikazuie hicho kitu ambacho kilikuwa kinazuia mvua isiweze kushuka katika maeneo yenu. Ni jambo la ajabu, mnaweza msiamini, lakini ni kitu ambacho kipo na kimetokea. Basi kwa watu wakaendelea kujiuliza kwamba huyu mtu amesema anataka aende kule juu na akamalize tatizo ambalo linasababisha mvua isinyeshe, isishuke katika maeneo haya. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba anaendaendaje kule juu, atatumia nini ili aweze kupaa kule juu, na ikiwemo tukitazama huko juu hatuoni chochote, ni tunaona tu kawaida, kama tukiangalia hivi tunaona mwisho, ukiangalia huko juu unaona mwisho mawingu. Sasa hicho kitu yeye ni kitu gani na ana uwezo gani ambao anaweza kwenda kutatua hilo tatizo? Basi kila mmoja ikabidi tubaki na viulizo kwamba zoezi lililobaki, kila mmoja akiamini kwamba nitakuwa kubwa kuliko haya yaliyotokea, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba anawezaje kwenda huko juu na ataendaje.
Atatumia nini? Basi kila mmoja tukaelekeza macho juu, yani kila mtu tukawa tunaangalia juu, na ikiwepo yeye akawa amekaa tayari ameweka mikono yake yani kama ishara ya kupaa, na huku akiendelea kutamka maneno yake, unaona. Basi akawa anaendelea kuwasihi watu waimbe, tena waimbe kwa nguvu, waimbe bila kukoma wala bila kuchoka. Mara baada ya hapo tukaona mtu ananyanyuka, yani kama ile hali ya kupaa, huku mikono yake akiwa ameitanua, anapaa anaelekea juu. Basi watu tukawa tunaendelea kushangaa zaidi, na wale wasaidizi wake waliokuwa pale chini wanaendeleza kuimba mpaka jasho linatoka, na huwa akizunguka huku na huku akisema jamani, imbeni kwa bidii ili tuweze kumaliza hili tatizo. Basi akawa anaendelea kupaa, yani tu huwezi amini ndugu mwandishi, tunashangaa, yani tumeinua shingo juu, yani tunaangalia mpaka yule mtu anapotea, anapotelea kwenye mawingu. Kila mtu anashangaa sasa itakuwaje? Wakati huo wale wasaidizi wake kwamba wanasisitiza imbeni jamani, imbeni kwa bidii, imbeni, imbeni, imbeni. I say ni ajabu sana, lakini kitu kilichokuja kutokea ni hatari, ni hatari sana. Yaani kitu cha ajabu kiasi ambacho mpaka watu ikabidi wapate ulemavu, kwa sababu tulikuwa hatujui kitu gani kinatokea. Huwezi amini ndugu mwandishi, baada ya hapo kama dakika 10 hivi, yani kilisikika kitu cha ajabu, tena cha ajabu sana.
Maeneo gani sasa?
Ni maeneo ya juu huko juu ambapo alikuwa ameelekea yule mtaalamu, yani ilitokea hali fulani kama mwanga ukiandamana na sauti kubwa asili kama ya radi, lakini ni radi, ilikuwa ni radi ya ajabu, yani mlio wa ajabu ambapo yani mpaka kiasi ambacho watu baadhi wenye umri mkubwa walidondoka na kupoteza fahamu, wengine wakawa wamekimbia, tulipoteana, tulikimbia, watu wakawa wamekimbia, wengine wakazimia hapo. Yani mlio ulikuwa ni mkubwa, yani radi ambapo yani huo muda ulikuwa so kwamba kusema kwamba inaweza ni masika au muda ambao unaweza kanyesha mvua sijui ni vuli, hapana. Nilikuwa nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 7 wa 8 hivi. Ni majira hayo, lakini ile radi ilikuwa ni radi ya historia, haikuwahi kutokea. Basi baada ya hapo sasa kilichotokea wakati ambapo watu walikuwa wengine wamekimbia, ni wametawanyika, wengine wamezimia pale chini. Huwezi amini ndugu mwandishi, yule mtaalamu akawa anashuka kwa kasi, akawa anashuka kwa kasi sana kutoka juu kuelekea chini, akawa amedondoka pale chini na akakaa kwa muda. Wakati huo ambapo sasa watu wakawa wametawanyika, wengine ndo wanarudi sasa kuja kuangalia kitu gani kimetokea au kitu gani kimeendelea. Sasa ile wanarudi wanakuta yule mtaalamu ameshuka tayari, amedondoka pale chini na hana fahamu na mkono ulikuwa umevunjika. Sasa kwa kuwa alikuwa katika hali ya ukimya sana, kila mmoja ikabidi asimame na kushangaa, kila mtu amestaajabu. Sasa mbona mtaalamu mwenyewe haamki na amezimia, yani kama mtu ambaye amepoteza fahamu. Kwa hiyo ikabidi wale wasaidizi wa yule mtaalamu ikabidi wakawa wanazunguka, wamemzunguka pale na kumgeuza geuza. Baadaye wakawa wamechukua maji kwa ajili ya kumnyunyiza nyunyiza pale ili aweze kupata fahamu. Baada ya muda kama dakika 5-6 ikabidi arudi katika hali ya kawaida, lakini alionyesha mtu ambaye anapata maumivu makali sana. Baada ya kumshika wale wasaidizi wake akasema, msinishike maana hapa nina hali mbaya, na ikaonekana kwamba baadhi ya mkono wake wa kushoto umevunjika. Kwa hiyo ni ajali ambapo ni kwamba ameshuka, alafu hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimeonekana zaidi ya hicho. Basi wale wasaidizi wakasema, jamani, yani mpaka hapo mtaalamu amefika kwenye hali mbaya. Basi baada ya pale wale wasaidizi wake wakasema, jamani, ili jambo ni la kiubinadamu zaidi. Kwa hiyo kutokana na jinsi alivyokuwa amevunjika mkono, natakiwa tu tumpeleke hospitali, na hospitali ya karibu na pale ni hospitali ya hapo Mpwapwa, Hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakawa wamemchukua pale na wakamwaisha hospitali, na baadhi wengine waliokuwa wamebaki pale wakawa wanakusanya vile vifaa na kusema kwamba ili zoezi kwa leo itabidi liishie hapo, kwa sababu sisi hatuna uwezo wowote wa kuendelea na mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea ni huyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi aende akapate matibabu ili tujue kitu gani kitaendelea baada ya siku mbili tatu huko mbele. Kwa kweli yani ilikuwa ni simanzi kiasi ambacho mpaka pale nyumbani tukawa tunaogopa kukaa. Tukawa tunaogopa kukaa. Yani nyumba, yani ilikuwa sio nyumba tena, yani tulikuwa tunaogopa kabisa, yani hatukuweza kulala pale kwa kweli. Baada ya yule mtaalamu kupelekwa hospitali, zikapita kama siku mbili tatu, yule mtaalamu alikuwa bado anapata matibabu kule, lakini kumbe yule mtaalamu naye alikuwa na mkubwa wake, yani kama master naweza nikasema, ambapo wakawa wamewasiliana wao kwa wao, na akamwelekeza kwamba kazi ambayo alikuwa ameianza na hajaimaliza, na akamsisitiza kwamba kunaweza kukawa na madhara makubwa pasipo kumaliza hiyo shughuli. Kwa hiyo hizo taarifa sisi tulikuwa tunapata na wale wasaidizi wake, na wakasema kwamba atakuja ili kuweza kumalizia hilo zoezi. Basi ikapita kama siku tatu, siku mbili, siku tatu hivi, akaja huyo mastake, ni kama mwalimu wake, ikabidi afike katika kile kijiji na akawa amefika mpaka lile eneo, akawa amefika pale nyumbani kwetu tena kwa ajili ya kumalizia lile zoezi. Tena ikabidi watu wapewe taarifa, wakawa wamesogea pale, wakajaa tena, kwa sababu watu walikuwa na hamu kujua nini kitu ambacho kipo kule juu na kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha mvua isipatikane, yani kwa nini mvua inyeshe katika eneo letu tu, na maeneo mengine mvua ilikuwa haiji ya kutosha hivyo. Basi yule mganga alikuwa amefika pale na akawa mavazi yake kama kawaida yanamjulisha kama ni mganga, na akawa katika kile kipengele alichobakisha yule mtaalamu wa kwanza, naye akawa ameanzia pale eneo lile lile ambao tulikuwa tupo siku hiyo, akawa amesimama pale na zoezi likawa limeendelea kama kawaida, watu wakawa wanaendelea kuimba, na akawa amepaa tena kwa mara ya pili yule master yule mtaalamu akawa amepaa tena huko juu. Aisee, alichukua muda mrefu sana. Tulikuwa tunaendelea kuangalia juu kwamba kitu gani kitatokea. Yaani tukawa tunaendelea kuangalia huko juu, na kila mmoja alikuwa yaani kwamba alikuwa anajua labda kinaweza ikatokea zaidi ya kile kitu ambacho, au zaidi ya ule mlio uliokuwa umetokea ile siku. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa attention kwa ajili ya kukubaliana na kitu ambacho kitatokea. Baada ya muda tumekaa kama dakika 15, yani kuna hali fulani ya mabadiliko ikatokea, kama upepo. Yani kama upepo ulikuwa unashuka kutoka juu, ulikuwa unashuka kuja kutoka juu kushuka chini kwa kasi ya ajabu sana, ambapo yani kama upepo yani unatimua vumbi, kila mmoja ikabidi asogee pembeni, lakini wakati huo mvua zile vumbi zilikuwa zinatoka, na ndo kitu ambacho kitu kilikuwa kinatua. Basi katika hali ya kushangaa, kila mtu ana vumbi kali, kila mtu anapikicha macho na nini na nini. Kuja kustaajabu kuangalia kitu kilichoshuka pale, da, sijui nizungumze nini, lakini basi yani ilikuwa ni ajabu, yani ndugu zangu, yani da, sijui nizungumzie kwa hisia gani ili jambo, lakini duniani kuna mambo tena, kama ni uchawi upo tena, unatisha na ni upo, yani inatishia amani. Huwezi amini kitu kilichoshuka pale, yani ni pembe zaidi ya ile ambayo ilikuwa imetolewa mwanzo kwenye ardhi. Yani ilikuwa pembe kubwa ambayo naweza nikafananisha kama lile jaba kubwa kabisa ambalo linaingia ndoo 12. Ni ndio ilikuwa ukubwa wa ile pembe ambayo limetoka juu kushuka chini, naona. Kwa hiyo basi tukawa tunaendelea kushangaa, na yule mtaalamu Baada ya kushuka lile pembe sasa ndo tukamwona yule mtaalamu naye anashuka. Alivyoshuka alikuwa kama amechoka, yani kama mtu ambaye anatoka kufanya kazi kubwa, yani kubwa. Alikuwa amechoka sana, akawa amekaa pale. Sasa cha ajabu kilichokuja kushangaza baada ya yule mtaalamu kushuka sasa pale, unajua kule kwetu kuna asili ya milima, yani kuna mawe, milima. Yani sasa lile pembe likaanza kujivilingita, yani linajivilingita linaelekea, yani ajabu iliyokuwepo kwamba katika kuvilingita sio kwamba linaelekea upande wa bondeni, hapana. Yani linavilingita kuelekea juu kwenye mwinuko ambao unaelekea mlimani.
Yani linakimbia.
Linakimbia kwa kasi. Wakati huo yule mtaalamu anaendelea kulifata na huku akiita wale wasaidizi wake waje na vifaa, baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza yeye kumsaidia. Yani huwezi amini ndugu mwandishi, linakimbia, linakimbia sana tena kwa kasi, na ni kama kitu ambacho kinaongozwa, sijui niseme na remote au sijui na nini, yani kwamba unaweza ukasema kama linajitambua, kwa sababu likikuta jiwe au mti linakwepa, linaendelea kujivilingita likielekea juu. Wakati huo mganga anapiga kelele na wale watumishi wake wanamfuata kwa nyuma na vile vifaa. Likaa linaelekea linakimbia linaelekea huko juu baadhi ya mawe. Sasa likafika sehemu ikabidi likwame, likakwama kwenye jiwe moja kubwa, likakwamia hapo. Kwa hiyo yule mganga alivyokuwa amefika pale, akaendelea kuita wananchi, nao wakawa wanaelekea kufika kwenye hilo eneo. Baada ya pale sasa yule mganga akawa anaendelea kuongea maneno yake kulizunguka lile dude, na baadhi ya dawa akiendelea kulimiminia pale, anapuliza dawa huku akiendelea kutamka maneno yake. Baada ya pale sasa likaonyesha, yani likawa linaonyesha kama asili ya kama dude lilokuwa hai. Baadaye likawa kama limetulia. Baada ya kutulia sasa ndo yule mtaalamu akawaita wale vijana wengine wengi wengi wakawa wamefika pale. Ikabidi ili liweze waweze kuliondoa pale, kulileta sehemu husika, ikabidi watumie nguvu kidogo au maarifa kwa ajili ya kulibeba. Ikabidi watengeneze kitu fulani, yani kama machela. Wakatengeneza kama machela ili waweze kulivilingita lile pembe na waweze liweze kuingia, yani miti ilikuwa ni miti minene. Walivyokuwa wametengeneza wakalivilingita liweze kukaa kwenye ile miti ambayo imepangwa na kufungwa na kamba. Alafu vijana wenye nguvu kama sita, ambapo walikaa wawili mbele, wawili katikati na wawili nyuma, waweze kulinyakua lile dude na kulibeba begani, asili kama kumbeba, yani kama walivyokuwa wanambeba hapo zamani, kama walivyokuwa wanambeba Mwinyi akiwa kwenye kile kibanda chake na vile vitu ambavyo walikuwa wanatumia kumbeba Mwinyi, ndio walikuwa wamebeba kwa staili hiyo, au chifu wakawa wamebeba kwa staili hiyo mpaka kufika sehemu husika, wakawa wamelitua hapo. Aisee, nilikuwa jambo la kushangaza sana na la kutia simanzi kwa kweli. Kwa hali ya kawaida unashindwa kujizuia, unashindwa kuamini, lakini hali halisi jinsi ilivyotokea inasikitisha sana. Sikuamini kama kweli hivyo vitu ni babangu ambao ameweza kufanya, ni kwa kweli nilikataa kabisa. Na mganga aliendelea kusisitiza na akamchukua babangu akamemleta katika kile kifaa na kumsisitiza, akamwambia kutokana na matukio yote haya na kama uliweza kufanya vitu vikubwa kama hivi na kwa jinsi ulivyonyolewa kwa sasa hivi, mzee, natakiwa uwe makini sana. Ukisema urudie hivi vitu utakufa. Umeona? Kwa watu wakawa wanapiga kelele, ambao ni yani sijui niseme nini, lakini basi baada hapo ule mtaalamu alivyokuwa ameendelea kumsii pale, baada hapo Wananchi wakawa wamefurahi kwa kweli, na yule mzee akakiri, baba ambaye ni baba yetu alikiri na kwa alisema kwamba hatarudia tena na anashukuru. Basi ikawa imeishia pale. Na zile mali sasa kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, huwezi kuamini, yani zilikuwa zinaisha kwa njia ya ajabu. Ng'ombe zilikuwa nyingi kama 270 na lakini kila siku tu utakuta tu wamekufa, wanakufa bila, yani wanakufa bila, yani bila sababu, wanakufa kwa siku kama watano au sita, mnaweza mkakaa siku mbili, wengine unakuta tu wamepotea. Kwa hiyo ikawa hivyo, yani haieleweki, mpaka zikawa yani zimepotea potea tu mali, yani haieleweki, kabaki tu katika hali ya kawaida. Na mimi na dada yangu ndo kama hivyo, dada yangu akawa ametoka maeneo yale, naye akawa amepata mwanaume, akawa ameolewa.
Wapi?
Kaolewa huko Songea, maeneo ya Peramiho, na dokta mmoja wa hospitali ya hapo kijijini, anaishi huko. Ushauri wangu kwa wanaonisikiliza, wapenzi wasikilizaji, napenda tu kuwasihi kutokana na vitu kama hivi vinavyotokea, tuwe tu karibu na Mungu, kwa sababu haya ni mambo ya dunia yapo, na katika hali ya utafutaji, labda katika hali ya uchumi, unaweza ukawa unapitia vitu vingi sana au vishawishi, ila naomba niwasihi kwamba inatakiwa tuwe na msimamo, tuwe na msimamo ili tunapoamua kufanya kitu tujiulize, au yani tuwe na uhakika na kitu ambacho tunafanya kwamba je, kitakuwa na faida gani au manufaa gani au kinaonyesha nini au kinafundisha nini katika jamii ambayo inakuzunguka. Kwa kweli mi naona bora tumtazame Mungu zaidi, kwa sababu naweza nikasema huu ni ushirikina, na sijui mapito ambayo alikuwa amepitia babangu na alikutana na vishawishi gani mpaka akaamua kumiliki vitu kama hivi na ilikuwaje. Lakini kwa binafsi yangu mimi au ndugu yangu au mwingine yoyote, sipendi itokee iwe kama hivi. Yani natamani kwamba tuwe katika misingi ya kumwogopa Mungu. Na babangu alishafariki, simsemi kwa mabaya au kwamba kusimulia hichi kitu kilichotokea kwamba ni labda sijui nilimchukia babangu, hapana. Kwa sababu najua ni vitu ambavyo vipo na najua wengi wamepitia na vitu vipo vingine zaidi ya hiki. Kwa hiyo naendelea tu kuwasihi watu kwamba maisha sio rahisi, yani wasichukulie rahisi, yani sio nisemeje, lakini naamini watu ambao wanajitambua wanajua kitu gani namaanisha, na wala sio kwamba namhukumu baba yangu, na mrehemu tu pamoja na mama yangu wametangulia. Basi wawe tu salama, Mungu aendelee kuwarehemu.
Haya dada, pole sana.
Haya, asante, nashukuru.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.